Uwanja wao pale wa Singida ambao wanaotumia, tulifanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Mechi ilikuwa ngumu, tulitangulia bao la kwanza wakachomoa, lakini dakika za mwishoni kabisa Elie Mpanzu akaja akafanya ubaya ubwela na mnyama akaondoka na alama tatu za kibabe kweli kweli. Msimu huu sidhani kama watakubali twende tukawafungie pale kwao. Lazima watajitutumua, lazima watapambana, lazima watafanya kila wanachoweza kufanya ili tukwame kupata alama tatu. Na sisi tunajidhatiti na kujiandaa vilivyo, twende tukapate alama tatu. Tumeongea na tunaendelea kuongea na wachezaji wetu aina gani ya mechi ambayo tunakwenda kucheza. Na uzuri ni kwamba tunao wachezaji ambao wanaifahamu ile timu. Kwa hiyo wanazungumza na wenzao. Simba na Singida ni mechi ya aina gani? Kwa sababu hata wao walipokuwa kule walikuwa wanaambiwa mechi ya Simba ni Singida ni mechi ya aina gani. Kwa hawa wachezaji wanakuwa mabalozi wa kuwaambia wenzao ya kwamba hao sio Pamba, hao sio Kagera, hao ni Singida. Tunapokuwa tunajiandaa na mechi dhidi ya Simba kambini, huwa tunaambiwa 1 2 3. Usimamizi wake unakuwa ni wa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu kwao mechi dhidi ya Simba ni mechi ya kitofauti kabisa. Hayo wanasema mabalozi wetu ambao walikuwa huko, wanasaidia kuwaambia wenzao ili kwenye fikra zao watambue hiyo ni mechi ya aina gani. Kwa hiyo usiwaone Singida wamepata sare jana dhidi ya Kagera Sugar. Inawezekana hata sare hiyo wameipata kwa sababu walikuwa wanafikiria tarehe 22.
Sio kwa uwezo wao. Uwezo wao.
Ndio uwezo wao eh? Sawa, lakini usitegemee watakuja vile sasa.
Kwa sababu kitakwimu wao wamecheza mechi mbili na sisi tumecheza mechi mbili. Sisi tumeshinda zote.
Kwa uwezo sisi tuko bora sana. Unajua haya maisha Chiku, it's all about maandalizi na mentality. Ni namna gani unajiandaa kuelekea kwenye tukio husika. Hiyo ndiyo ambayo inatofautisha kuelekea kwenye mechi husika. Kwa hiyo maandalizo ambayo watayafanya ni. Kwani ukumbuki mwaka fulani hivi hawa wa Pamba, was it Pamba? Yes, hawa wa Pamba walikuja kwenye mechi yetu kwa ndege. Ukumbuki?
Si mwaka jana. Msimu ulioisha.
Hayo ni maandalizi. Sijui umeelewa ambayo huwa yanachochea mechi kuwa ngumu.
Elewa vizuri. Kwa hiyo unakuta mechi hiyo labda
Na baada hapo hawajawahi tena kupanda ndege na hawatopanda tena ndege mpaka pengine waje kucheza na Simba. Sasa hayo ni maandalizi ambayo huwa yanazalisha mechi ngumu. Na hata hawa Singida wanafanya hayo maandalizi ya namna hiyo wanapokwenda kucheza na Simba. Mechi itakuwa ni ngumu. Ni vema kila mtu akaelewa hiyo. Mechi itakuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kweli, kwa sababu Singida wanacheza mechi ya maisha yao. Wanacheza mechi ambayo imewafanya wao kuwa Singida. Mechi ambayo ndio sababu ya ile timu kuwepo. Kwa hiyo ni mechi ambayo wana give it all kwa ajili ya kupambana na Simba.
kwa wao kwa ajili ya mechi moja tu.
Mechi moja tu. Hizi nyingine ni by the way. Lakini mechi yao wao ni moja tu dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni lazima na sisi tufanye maandalizi kwa capacity hiyo. Tusiwachukulie hawa ni Pamba, tusiwachukulie hawa ni Kagera ama hawa sijui ni mtu gani mwingine. Hawa ni Singida ambao wenyewe ratiba inapotoka ya ligi wanaangalia kwanza tunacheza lini na Simba Sports. Alafu akitoka hapo unakuja kuangalia okay, mechi nyingine zipi, ndio wanaanza maandalizi. Kwa hiyo ni mechi yenye kaliba ya namna hiyo. Na kila mwana Simba anatakiwa kuibeba huo uzito wa namna hiyo. Tuingie pale kivita, tuingie pale kijeshi, uwezo utaamua. Sisi kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, ukija pupa pupa tutakufunga tu, kwa sababu tuna equality players. Tuna Libasse Gueye, unafahamu hilo mchezaji bora mpaka sasa wa ligi ya Tanzania, Libasse Gueye
Kwa kifupi tuseme anaweza kuwa MVP.
MVP. Sasa huyu si kuna watu wanajiita wana ma X factor. Sasa huyu ndo mkuu wa ma X factor. Na Libasse Gueye basi tu.
Yani basi tu, lakini Libasse Gueye kuna sehemu namuona atafika muda si mrefu.
Haya bwana, huyo ni Ahmed Ally